Nikajua ni mchongo wa 150,000, vihela vidogo vidogo vya chai, ndio maana nikakubali kulipwa 25,000. Halo, sitakubali kulipwa 25,000 tena. Tutagawana pasu pasu ya pesa ambayo atakulipa huyu mzee. Kama sivyo, la sivyo, nitabwabwaja siri za huu mchongo na mchongo utakufa hapa hapa.
Hivi kumbe wewe kaka ndo una tamaa za kijinga kiasi hicho? Hizo ni tamaa za kishamba, kwa sababu haiwezekani. Mwenzako kafumania mke wake wa ndoa kabisa kipenzi na mwanaume mwingine, ametuliza roho, maumivu kiasi gani aliyokuwa nayo huyo kaka. Kaamua ajikaze. Ingekuwa ni mtu mwingine angekuja na mapanga hapa, masime na mabastora, angepiga angeua, lakini kakaza nafsi ili mradi tu alipwe fidia. Haya, anataka kulipwa pesa zake, unataka kugawana naye pasu kwa pasu. Kwa mchongo upi? Kwa ishu gani? Alafu mwanangu Rashidi, hizo tamaa za kishamba shamba kama hizo ukijiendekeza sana mshikaji wangu, unajua nini? Utakuja kuliwa ladana.
Matusi hayo ujue.
Ndo nakwambia, sio kwamba nakutukana, utakuja kuliwa kiboga kwa sababu haiwezekani. Tulishakubaliana, tumekuja kufanya kazi hapa kwa makubaliano, na tayari ulishakubali kulipwa 25,000. Sasa vipi mwenzangu unaanza kuingiza tamaa za kifara hivyo?
We, sikiliza Shemtoi, we hukunipanga vizuri kwamba tunakuja kufumania mtu aina gani. Kama ningejua unakuja kufumania mtu bilionea kiasi hiki mwenye uwezo wa kukulipa bilioni 1, nisingekubali mimi wewe unipe 25,000. Mi nikajua unakuja kufumania winga, hawa watu 50,000 au 100,000. Ingekuwa ndio huyo, mimi ningekubali tu kwa 25,000, lakini kwa dili hili la bilioni 1, haiwezekani. Tunagawana pasu pasu. Kama mzee atatoa bilioni 1, mimi 500 na utachukua 500.
Sasa wewe unataka tugawane pashu pashu kwa kazi gani uloifanya Rashidi?
Wewe hizo pesa nyingi bana.
Lakini kwa kazi gani?
Huwezi kuchukua pesa hizo zote peke yako.
Kazi hii ya kuja kushuhudia tu mtanange. Hii kazi mimi nimeiplani, nimetumia pesa zangu nyingi kuplani, halafu pia imeniumiza moyoni, demu wangu katafunwa kiboga kaliwa na huyu mshikaji. Kama unataka tugawane pashu, basi na wewe kamlete mke wako akamuliwe nyunga.
Unaongea kitu gani wewe?
Kamlete mke wako akamuliwe nyunga na mjomba Nchumali, ndo tugawane hiyo bilioni 1 pashu pashu.
Sasa hayo matusi hayo dogo. Hayo matusi unanitukana mchana kweupe.
Kumbe wewe unapenda pesa tu za mdonyole, vya bwete. Mlete naye mke wako alalwe na huyu baba, ndipo labda mtagawana hiyo pesa pasupasu. Wewe unapenda pasupasu tu, pasupasu bila kazi.
Halo nyie, naona mjadala wenu umekuwa mrefu sana. Halo. Basi mimi niwaombe basi nitoke niwaache hapa. Nitoke nikae sebleni, mfanye makubaliano, mkishafikia makubaliano basi nije nifanye payment. Na kama kuna uwezekano wa huyo bwana kumleta mke wake nije nimtafune. Kwa hiyo milioni 500 basi amlete, nitalipa bilioni 1 kwa sababu ya huyu bwana. Na wewe kama unataka milioni 500 basi nitakupa, lakini umlete mke wako kwanza nimtafune kiboga.
Haya sasa umepewa ofa wewe mpenda pesa. Umepewa ofa. Jamaa akasema atanilipa mimi pesa yangu bilioni 1 kwa sababu ya fumanizi ya mke wangu. Halafu na wewe usi unataka milioni 500? Jamaa akasema atakupa milioni 500 lakini sharti umlete mke wako naye atafunwe kiboga, kwa sababu haiwezekani wewe upate milioni 500 kwa sababu ya mke wa mwenzako ambaye amefumaniwa. We hiyo swala kweli lina haki hilo? Yaani mimi mke wangu kaliwa kiboga, alafu pesa nigawane na wewe kivipi? Mlete mke wako atafunwe, utapewa milioni 500. Ushapewa ofa hiyo. Kama hutaki basi pita hivi.
Basi mimi acha niwaache. Kubalianeni. Mkishakubaliana basi mtaniita nifanye payment. Mimi niko sebleni hapo.
Anko, hapa makubaliano tayari tushafikia makubaliano. Huyo hapo sidhani kama ataiacha hiyo milioni 500. Alivyokuwa anapenda hela huyu, tamaa zake hawezi kuiacha, atamleta tu mke wake utamtafuna. Mimi niingizie pesa yangu ya fumanizi niondoke na mke wangu.
Eti bwana we nani? Rashidi Ngumijiwe? Eti ni sawa eh? Okay. Kama ni sawa. Basi utaniletea huyo mwanamke mimi nipilishe kiuno, nibegedule kiuno. Nipatie taarifa zako za kibenki nikuingizie pesa yako bilioni 1. Alafu umiage manda ili unipe nafasi mimi nijinafasi na mke wa Rashidi Ngumijiwe. Nipe taarifa za benki. Karibu sana bosi, karibu ndani ofisini, karibu, karibu sana. Jisikie huko nyumbani. Karibu ndani ukae mama. Kuna sehemu nzuri ya kuketi kwa ajili yako. Karibu.
Hebu tulia kwanza, unanikumbuka?
Ndo navuta taswira hapa ili nikumbuke, kwa sababu naona kabisa sura sio ngeni, kama tulishawahi kukutana hivi. Tulishawahi kukutana kwenye kikao cha wawekezaji wa viwanja eh?
Ila kujisahaulisha, unajua mimi nilikwambia wewe baba, huo upara katikati, jua linavyopiga hapo, mvuke unaotoka hapo unatoka na molekula za nanilio za akili. Ndio maana sometimes akili zako zinafyatuka. Yaani wewe unafaa tu kutukanwa muda wote, wewe unastahili matusi. Mimi sijawahi kukutana na wewe kwenye kikao chochote kile, wala sijawahi kuhudhuria kikao cha hao sijui madalali, sijui mawakili, sijui wa viwanja. Mimi wala nilikuja hapa juzi ukanitukana ukasema mimi kabwela, nimevaa nguo hazieleweki, sina uwezo wa kununua kiwanja wala nyumba, ukanifukuza ukashindwa kunihudumia kabisa.
Ah, we bwana, sio wewe bwana, wewe mzuri sana wewe, mbona mrembo, unanukia kiasi hicho, unanukia marashi ambayo kwa kweli ni ya gharama, umevaa nguo za gharama, huwezi kufanana na yule mtu bwana. Yule alikuwa mwenda wazimu mmoja tu bwana, sio wewe, wewe ni mtu mwingine kabisa.
Au vipi? Unajizima data sio? We baba unadharau sana wewe, muone tu pale na komwe lake kama kichupa cha kuhifadhia ugoro. Wewe si ulinitukana ukaniambia mimi mwenda wazimu mjinga sina akili. Nilikuja hapa kwa mpango wa kununua nyumba yenye thamani ya zaidi ya milioni 100, ukanikatalia ukasema mimi kichaa, nimechanganyikiwa, nisikupotezee muda. Leo hii nimerudi tena kwa muonekano mwingine, unajifanya unanishobokea, eti unaniheshimu, unajifanya una heshima. Una heshima gani wewe? Acha kudharau watu kwa muonekano wao. Mtu anaweza kaja hapa kama kichaa mwenda wazimu kavaa masalawili, ukajua kwamba ni mtu mwenda wazimu kweli, kumbe ni mwanadiplomasia bilionea na fedha zake. Wacha dharau baba, umesikia eh? Haya, nikaribishe huko mimi nije nifanye manunuzi yangu. Nataka nunue nyumba yenye thamani ya zaidi ya milioni 300 hapa.
Karibu sana madam bosi, karibu sana tajiri yangu.
Na kabla sijafanya manunuzi, nataka nikutie kwenzi kwenye upala huo, ili siku nyingine ukiniona uniheshimu.
Aise, unaendeleaje bwana Kwicho?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu kwa sasa hivi kidogo naendelea vizuri, lakini bado maumivu ya nshono kifuani bado yanitetela.
Oho, pole sana bwana. Tunakuombea upate quick recovery kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana kwenye kesi ambayo tayari tulishaianza. Hivi punde tunatarajia kwenda mahakamani kukamata wale watu wahalifu wale vichaa wale magaidi, tuwapeleke mahakamani alafu kesi ianze rasmi. Sasa wewe ni mtu muhimu sana kwenye hii kesi.
Toa shaka Gulam, mie hata nikiwa hivi hivi na maumivu ya nshono kifuani, mahakamani lazima nifike, nizungumze, nipate haki yangu. Haki yangu lazima nipate, na hao watu manyang'ao walonifanyia ukatili huu lazima wahukumiwe, lazima.
Safi sana. Na kuanzia sasa hivi kutakuwa na askari wawili hapa mlangoni wanalinda hapa, kusiingie mtu yoyote ambaye hajulikani ni nani, kwa sababu tayari tulishafukuza mtu hapa, alikuja kuja kukumalizia hapa. Sijui kijana katumwa na Hamdala Kiuno, alikuja hapa akawa na force kuingia huku ndani ili kuonana na wewe, lakini bahati nzuri si tuliwahi kufika hapa, tukalichukulia uangalifu hilo. Kwa hiyo unatakiwa kuwa mwangalifu sana, usikubali mtu yoyote aingie humu ndani kama humfahamu, na tutaweka askari hapa wawili kwa sababu ya kusimamia hili swala.
Ndio maana nilikuwa nasikia po milio ya risasi ile po, kumbe kulikuwa na mtu alitaka kuingia ndani huku ili anitofyole. Alo, huyo nani huyo? Kulaleki.
Usijali Kwicho, kwa sasa kila kitu kiko sawa. Hivi mke wangu, unajua nimekusubiri sana nyumbani, lakini nimeona leo unaweza ukachelewa kurudi. Nimekufuata huko kazini ili nikuulize, hivi haya maisha wewe umearidhia haya mke wangu, umearidhia haya maisha?
Rashidi Ngumijiwe, mme wangu. Sasa mimi naanzaje kuridhia maisha magumu kiasi hiki? Lakini ndio hivyo sasa, tutafanyeje eh? Ndio maana unakuta kila siku mimi najitahidi kujidamka asubuhi ili niwahi huku feri niokote samaki wa bei rahisi, twende tukauze tupate riski. Na wewe mme wangu hivyo hivyo nalala huko kazini, ulinzi, kazi ya ulinzi japo haila hela vizuri, lakini ndio hivyo maisha tunaendesha taratibu. Maisha ni kidogo kidogo mme wangu. Sasa tutafanya nini? Au kuna wazo unataka kunipa?
Mimi nina wazo mke wangu Mwantumu. Na tena sio wazo, ni mchongo ambao kwa kweli unaweza ukauchukulia kama mchongo wa kipumbavu, lakini unaweza kubadilisha maisha yetu kwa haraka sana.
Haya baba, niambie mchongo gani huo? Ila tu usiwe mchongo wa wiziwizi, maana mimi mwenzako udokozi siuwezi kwa kweli, nisije nikapigwa nikafa. We niambie tu kuna issue gani? Kama ni biashara mimi nitaifanya kwa nguvu zangu, labda kama kuna mtaji wa kuongezea nitajitahidi wiki hizi mbili nikiokota hela zangu tuweke mtaji.
No, hapana mke wangu, sio issue ya wizi Wala sio ishu ambayo inahitaji mtaji. Ni ishu ambayo inahitaji tu labda mentality ya kuwa tayari wewe tu na nafsi yako kukubali hiki ambacho naweza kukueleza. Kama ukikubali basi tunatajirika kwa kasi sana mke wangu. Tunapata milioni 500 hizo kwa haraka sana. Yaani tunalala maskini, tunaamka matajiri.
Milioni 500. Hebu basi niambie baba, ni mchongo gani huo?
Leo nilikodiwa kwenda kufanya fumanizi. Kwa kweli mimi sikutegemea kama ninaenda kufanya fumanizi ya pesa nyingi kama nilizoona leo mtu anapewa live bila chenga. Nilienda kufumania, jamaa akamfumania mke wake na bilionea mmoja, jamaa yule akalipwa bilioni 1 mbele ya macho yangu. Halafu mimi ule mchongo nilienda kuufanya kwa shilingi 25,000 kama pesa ya ulinzi kwenda kufanya ile kazi. Sikuwa na kazi ngumu kwa kweli, nina haki kulipwa 25,000, lakini yule jamaa akalipwa bilioni 1 mbele ya macho yangu. Nilikuwa nataka jamaa tugawane pasupasu, lakini jamaa aligoma. Sasa bilionea akanipa ofa, yule bilionea kasema kama na mimi nataka fedha basi nimpelekee mke wangu aende akapumzike na wewe kwa siku moja tu, halafu atatupa milioni 500.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kuniambia nini Rashidi?
Nakuomba mke wangu, naomba twende nikupeleke ukapumzike na yule baba japo kwa siku moja tu, ambayo itabadilisha maisha yetu yote. Umaskini huu tutauaga mke wangu.